Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea habari zote za ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, leo hii nimekuijia hapa mbele yako kukupa taarifa za msiba. Hizi taarifa nilizipokea jana, ilikuwa ni majira ya saa 10. Nilipigiwa simu na namba ya mama wa huyu mtoto ambaye unamuona hapo pichani, anaitwa Ashfati, kuwa mtoto wake amefariki dunia. Na nilipouliza ni muda gani hasa amefariki dunia, nikaambiwa dakika chache tu, wewe ni kama mtu wa kwanza wa pili ndo tumekupigia kujulisha. Jana kulikuwa kuna mvua inanyesha kama kawaida sehemu zote za Dar es Salaam. Nikasema ngoja nije sasa hivi, ninapoishi ni mbali sana na kule ambapo wanapatikana. So nikaondoka nikiwa ofisini, nikaenda nyumbani kuweza kujiandaa na nini, kwa sababu ya hali ya hewa na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Nikaenda kujiandaa nyumbani, kujipigilia makoti na nini, nikaondoka. Kuondoka na foleni kuanzia majira ya saa 12 hayo, foleni za hapa na pale mpaka kufika kule nimefika majira ya saa 4. Saa 4 usiku. So nilivyofika pale sikuona mtu yeyote, nilikuta pako kimya kabisa. Baada ya kukuta pako kimya, nikasema ngoja niingie ndani. Nilivyoingia ndani nikakutana na watu ambao walikuwa wamekaa chumbani kwa mama mfiwa wakiwa wanamliwaza ndugu zake maana yake. Basi kweli hapo ndipo ambapo niliamini kuwa Ashfati amefariki dunia. Sikumkuta tena mtoto, bali nilikuta watu wenginewe pamoja na mama wa mtoto akiwa katika hali nzito ya majonzi ya kupotewa na mtoto wake. Kwa hiyo naliweka hapa kwamba binti Ashfati amefariki dunia. Nilivyofika sikumkuta kama nilivyokuambia mwanzo. Nikauliza nini kinachoendelea, nikaambiwa kwamba tayari wameshazika. Waliona hakuna sababu ya kupoteza muda kusubiria mpaka kesho yake. Muda ule ule alivyofariki tu waliandaa mchakato wote wakaenda kumstiri mtoto. Kwa hiyo hakuna kilichoendelea baada ya pale. Amefariki. Baada ya muda kupita kidogo, wakaandaa mchakato wote kwa ajili ya kwenda kuandaa maziko na kila kitu. Basi mtoto akaenda kustiriwa, na yule mtu ambaye niliongea naye aliniambia kwamba tumeamua kufanya hivyo kwa sababu mtoto aliugua kwa muda mrefu sana. Aliugua kwa muda mrefu sana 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 sana. Nilimkuta mama katika hali ngumu sana, kiwango ambacho nilitamani hata kuongea naye pembeni ili nimpe pole, ilishindikana kwa sababu ya hali ambayo alikuwa anamtazama pale. Ikabidi tu nikae muda kidogo kama dakika 20 hivi, basi nikaaga kwamba ninarejea nyumbani, nitakuja kesho. Lakini akaniambia kwa kesho ambaye ndo siku hii ya leo sasa, kuna sehemu anaenda, kwa sababu pale ambapo alikuwa amebakia ilikuwa ni ndugu zake. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo ndugu zangu. So sikufanikiwa kufanya kipindi ama kurusha tukio lolote kwa sababu niliuchelewa msiba, nilikuta tayari kila kitu kimeshamalizika. Watu hawakuwepo hata 10, walikuwa kama wachache tu, hawafiki 10. Kwa hiyo ndio hivyo. Binti yetu Ashfati, nadhani mnafahamu kwamba aliteseka sana na maradhi ya kansa, na hiyo kansa ilimshambulia kwa kiwango kikubwa sana mpaka kufikia hatua ya kuharibu ini lake, lakini pia kuharibu mapafu yake, uwezo wa kupumua ukawa ni mbovu, lakini pia figo zake, tumbo lake likawa linajaa, ngozi ikaanza kubadilika rangi, macho yakaanza kuwa ya njano, na yeye akabadilika akaanza kuwa ya njano. Ikafikia hatua akadhoofika kabisa yule mtoto. So leo hii amepumzika, ameepukana na mateso yote ambayo alikuwa anaendelea nayo kuyapata hapa duniani. Imebakia story tu kwamba sasa Ishfati ama Ashfati hayupo, kilichobakia ni kumbukumbu zake.
Tutaendelea kumuona hapa Maximum TV kwa zile video ambazo tulishia kufanya naye, lakini ndio hivyo, mtoto hatuko naye tena. So nimeona niwaletee taarifa ili tu mfahamu kabisa kwamba binti yetu Ashfat hatupo naye tena. Ninakwenda kuachia kipande kidogo cha interview ambayo nilifanya naye ya mwisho ili uweze kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea nilivyoongea naye, maneno yake ya mwisho kabisa ambayo mimi nilizungumza naye mimi kama mimi. Na miongoni mwa hayo aliniambia anataka zile popcorn. Naomba niletee popcorn nataka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nakikumbuka. Twende moja kwa moja tukaangalia hiyo video then tutarudi hapa.
TV.
Viatu umegeuza. Njoo kaa hapa. Eti Ishfat. Eti Ishfat. Oh, mbona umegeuza viatu? Nikuvalishe vizuri au? Nikuvalishe vizuri? Sema.
Waalaikum salam. Shikamoo. Babu anakuita yule.
Ishfat. Anaongea Ishfat sasa hivi hataki hata kuongea.
Anamtaniaga mwenyewe, anamwambia utanioa lini?
Ishfat. Ishfat unaweza?
Tatizo mtani.
Ishfat. Umemwambia atakuoa lini? Kwani unataka kuolewa? Ama unamwambia atakuoa lini? Sema Ishfat, hivi viatu vidogo bwana hivi. Mbona kama vidogo hivi? Na huu mguu umekataga kukaa sawa eh? Huu mguu umekataga kukaa sawa.
Huo ushakataa tena.
Na ushagoma. Ishfat.
Aunyokage.
Haujai kunyoka. Na Ishfat? Hiyo hela ndio kuponda kununua nini? Niambie basi.
Chips.
Chips nani?
Kuku.
Unapenda chips kuku?
Ndio chips na kuku.
Mbona sasa hujaniambia nikuletee? Kesho nikuletee chips kuku. Chips kuku nani?
Baga.
Na baga? Oh, inabidi je nikuchukue tuondoke tuende kanunue baga mbali, sawa? Mama anakununuliaga baga. Sasa baga umejulia wapi Ishfat? Nati. Baga umejulia wapi? Au alikuletea siku moja ukala? So, unatamani na kitu gani kingine kula Ishfat? Na kitu gani kingine ambacho unatamani kula? Mimi vyote ukinitajia mimi kesho nikija nakuletea.
Bisibisi.
Sasa zile si ziko ta dukani hapa. Unataka nikuletee ngapi? Taja zote unazozitaka.
3.
Tatu mbona chache?
10.
10 eh? Basi nitakuletea 10 bisbis pamoja na nini na baga. Pizza je hutaki?
Taka.
Pizza nikuletea utakula? Mama ameniambia kwamba eti ukianza kula chakula unatapika, ni kweli? Kwa nini unakuwa unatapika?
Kuna kunywa maji.
Ukiwa unakunywa maji? Na hapa jichoni mfanyaje? Mbona umevimba hapo jichoni? Umfanyaje? Kuna mtu alikupiga? Hakuna mtu yote amekupiga. Kwa ufanyaje?
Naumia.
Umeumia na nini?
Kuna mekimbia.
Ulikuwa unakimbia ukadondoka ama? Ulidondoka? Oh. Asa umependeza. Hizo hela nikakununulia nani?
Mama.
Ulimwambia mwenyewe kununulia?
Ile nyingine huku imepotea.
Ah, dadi. Sasa tunafanyaje? Si inabidi tununue. Tununue ngapi hereni?
5.
5. Sasa 5 moja itakuwa haina mwenzake, tunatakiwa tununue 6, sawa? Maana yake si zinakuwa mbili mbili ama 5 zinakuwa pair. Alafu Ishfati, kwa siku zile silivyokuja, unakumbuka siku ile nilivyokuja? Si ulisema utaacha nywele zako zikue usuke wewe.
Mama kanyoa.
Kwa nini sasa kakunyoa? Anakuonea wivu zile nywele zako eh? Sio wivu huo. Kwa nini amekunyoa?
Ananiambia hivi, nywele zinateleza.
Ah, nywele za anakuonea gere kwa sababu nywele zako za kizungu. Si anasema zinateleza hawezi kuzisuka. Nywele zako ni za kizungu, unafahamu hilo? Kwa hiyo anakuonea gere mwenyewe. Ungemwambia ziache nywele zangu za kizungu.
Hataki. Hataki.
Hataki. Sasa hivi una miaka mingapi Ishfat?
5.
5.
Wapungie mkono watu wale pale, waambie mambo zenu, shikamoni.
Mambo zenu, shikamoni.
Wapungie sasa mkono pale kwenye kamera pale. Watajie jina lako.
Naitwa Shwati.
Waambie vyote unavyovitaka sasa.
Nataka pizza, juisi, bisibisi, baga, mtoli, gari
Gari la waje?
Kubwa.
Kama la kwangu au kama lile la kule?
Kama la kwako.
Hii unataka kuenda nalo wapi?
Bichi.
Wako unajua kumpeleka mtoto bichi?
Sijampelekaga.
Sasa unasubiria nini?
Sijampelekaga tu, yani vile kutokana na anavyoumwa.
Tupange lini tumpeleke?
Nimemwacha. Tupange labda weekend inayokuja.
Weekend inayokuja. Au mije nimchukue tu?
Kama nakuamini, kuna uaminifu, mimi naweza nikakukabidhi.
Namchukua tunaondoka naye beach.
Alafu mnamrudisha.
Kwani shilingi ngapi? Akale vitu vingi huko.
Ila kuamini nako.
Una wasiwasi gani sasa?
Hamna wasiwasi, ila kuwa naye mbali kwa sasa hivi naona mtihani.
Sasa uzuri mimi mwenyewe sinajua changamoto zake, nikiona changing mwenyewe sinakimbia tu Muhimbili, kwani shilingi ngapi? Au sitopokelewa? Au sitoruhusiwa?
Utapokelewa, ila si unajua mpaka nikifika kule kuna vitu lazima pia ufike pale jina, si utoe wafungue yale mafaili yake.
Hakuna, yani mpaka naenda maana yake sinakupa taarifa. Yani in short hakuna shida. Sawa, huyu nitakuwa tu mimi nimchukue. Nikishamchukua nimpeleke zetu bichi tukacheze cheze kule, tule tule mabagabaga yale ambayo anayataka, samaki samaki, si ndio? Au vipi? Au mama anakubania? Mwambie basi mama, mimi nataka nipeleke bichi na anko.
Nataka nipeleke bichi na anko.
Nimechoka kukaa ndani.
Nimechoka ndani.
Nikikaa ndani nakuwa natapika. Mwambie.
Kukaa ndani tapika.
Kapunga kidogo upepo wa bichi.
Kapunge upepo wa bichi.
Na mama anasemaje?
Sawa.
Kwa mimi ngoja nitaangalia, nikiona nitaangalia kati ya kesho au sio, tutakuja tunamchukua. Unaweza ukampa tu mtu yeyote wa hapa tukaondoka naye pia. Sawa?
Sawa.
Si kikubwa tu tunaenda naye, tutamuonyesha pia, watu watamuona. Tutamchukua, tutampeleka Coco Beach, atacheza cheza kwenye maji, kushangaa shangaa hapa na pale, sio kuoga, kucheza ni kuwa around kwenye yale mazingira, kwenye ufukwe. Tutoka pale tunakununulia nunulia vitu vizuri yale. Kutoka pale basi akisha enjoy amekula kula anavyovitamani, tunamrudisha. Maana yake hiyo siku tutaifanya kwa ajili yake yeye.
Sawa.
Au vipi?
Sawa.
Maana sasa kusubiria wiki, we masaa yenyewe haeleweki hapa.
Kweli, ila kama utakuwa kwa siku mbili sijui nipe taarifa kwa sababu labda nimwambie mjomba wake muende naye.
Hamna shida.
Sawa.
Nitakujulisha, nikishakujulisha mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
ASHFAT, mama kakubali.
Haya.
Kwa hiyo tutaenda, si ndio? Ehe, niambie saizi mguu saizi ukoje? Embu ASHFAT tuone. Kumbe huku kumbe kidonda kimeshafutika kabisa.
Ile silikuwa mionzi ndio nafanya hivyo.
Yaani hapa pameisha kabisa, pameisha. Imebakia tu uvimbe ule, si ndio?
Kumeisha, kumenywea sasa hivi.
Sasa. Yaani tungejua tungeshakataga tu mguu wallahi. Sasa kwa uvimbe huu, mbona kama jiwe?
Ndio hivyo hivyo. Ni nyama wanasema.
Yaani imekomaa kama jiwe, maskini ya Mungu. ASHFAT, nikikushika hivi unaumia? Nikikushika hivi unaumia? Haumii? Ete, kitu gani kinachokuuma sasa hivi? Wapi? Kwenye mbavu. Inakuwaje?
Navuta.
Panavuta? Alafu akishavuta panakuwa unashindwa kuhema vizuri. Lakini sasa hivi si hapavuti. Sasa hivi si hapavuti au panavuta? Hapavuti eh? Haya basi waage watu si tuondoke tukuache ukanunue vitu vyako. Si nimekupa 3000. Waambie bana kwa herini, tutaonana Mungu akipenda.
Kwa tamaa Mungu akipenda.
Msisahau kunipa zawadi zangu.
Msisahau Kwa zawadi zangu zote nimetajia
Zote nilizowatajia kwa namba ya mama.
kwa niaba ya mama.
Waambie pia mkitaka kuniona. Waambie. Sema mkitaka kuniona.
Ukitaka kuniona njoeni
Panaitwaje huku?
Mbande.
Mtazamaji, nadhani sasa umeshatazama habari yote, interview yote nilivyofanya na binti Ashfati. Kwa sasa naomba dua na maombi yetu yote tuyaelekeze kwake, kumwombea Mwenyezi Mungu amsitiri huko alipo, amjalie nuru huko alipo, amwepushe na adhabu za kaburi. Hicho ndicho ambacho nakiona kizuri kwa hivi sasa. Tuendelee kumwombea mema, tumtamkie mema, tumkumbuke kwa mazuri yake na kila kitu, kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo, ameanza kuugua akiwa na miaka 2 kama sikosei. Kwa ndio hivyo ndugu zangu, mimi naishia hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.